Tumeshuhudia mchezo umemalizika kwa suluhu ya bila kufungana, pengine shida hasa ilikuwa ni nini? Tumeona nafasi nyingi mnazipata mnashindwa kuzitumia.
Hilo ndio lilokuwa tatizo leo. Tumepoteza nafasi ambazo tumezipata na limesababisha tutoke draw. Mpira ulikuwa una nguvu nyingi kama mlivyoona, Prison wanatumia nguvu sana. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kiasi, lakini tunashukuru matokeo ambayo tumeyapata.
Kuhakikisha mnapata alama tatu muhimu.
Nafikiri tuna mchezo mgumu na Mbeya City kesho kutwa kwa tarehe 8. Tumejiandaa vizuri. Mashindano ni magumu. Mbeya City wanataka kujigomboa na sisi lazima tuzipate pointi tatu zao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kama tulivyojiandaa hapa. Tutalirekebisha tatizo la kwa tumepoteza nafasi nyingi, tuone tumekaa sawa ili tuondoke na ushindi.
Malengo yenu kwenye msimu huu tangu mmepanda ni yapi?
Nafikiri malengo yetu katika timu 4 bora mpaka 5 bora haina shida, kwa vile ndio msimu wetu wa mwanzo kuingia katika ligi kuu kwa sasa. Kwa hivyo hapo sio pabaya kama tutafanikiwa kupata sehemu hizo.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Kocha, mara baada ya janga la corona mpaka sasa hamjapata alama tatu.
Mwalimu,
Mchezo wa pili imetoka sare, michezo miwili Mwanza nako sare moja mkapoteza moja. Nini hasa kimekuwa tatizo kwa sababu umekuwa hamna mwendelezo mzuri?
Ni kweli timu ilikuwa katika performance nzuri kama mlivyoiona, tumemaliza katika position yani tulikuwa katika hali nzuri sana kiuchezaji, lakini janga la corona limetuondoa katika performance. Si sisi tu, mpaka Young Africa pamoja na sisi, timu zimepotea kwa kweli kwa janga hili.
Tuzungumzie mchezo wa leo, mmemaliza bila kufungana. Shida ilikuwa wapi mmeondoka bila kupata goli?
Shida ilikuwa katika tumepoteza nafasi nyingi za kuscore ambazo limesababisha mechi itoke draw. Kwa hiyo matokeo sio mabaya kwetu kwa sababu tuko ugenini, tumepata pointi moja. Tunashukuru kwa matokeo hayo.
Okay. Kwa hiyo mnajipangaje katika mchezo ujao?
Na tuna mchezo na Mbeya City, mchezo ni mgumu tunajua, lakini tumejipanga vizuri, tutarudi na tunahakikisha katika jiji la Mbeya tunaondoka na pointi ya 4.